So akanipea kazi ya cleaner wa mbele. Cleaner wa mbele ni unasafisha docks huko kwa wadosi, huko kwa officer in charge nini huko. So nao ma DCI bado wananifuata, unajua wanakujanga. Saa nikaanza kufagia huko, lakini siku moja nikiendelea kufagia huko, so ile kufagia huko pia Wanakuja kunitembelea huko, kunihoji, kufuata what am I doing, what nini and nini.
Like wanakufuata mpaka ukiwa prison.
So ile pia ilikuwa inanisaidia kuintermingle with wafungwa. So mfungwa akiingia jela, unajua atanipata pale, ni mimi nitamchukua bodi yake, nimwandikie jina, viatu nimwekee nini nini. So ilikuwa inanisaidia kwa sababu ya ile kwa mwili kangu na ile kutokuwa crook sana, inasaidia nikuwe nina kasauti, unaelewa? So sina mwili ya kujitetea na sina ukruku ya kujitetea. Kujitetea ni ile ujanja tu.
Ile ujanja tu na kutumia brain.
Sasa ile kazi inafuata ninajitetea, so nikaanza kufanya kama cleaner, but unfortunately nikiwa pale sikuwa na practice paralegal, but nilikuwa bado najua niko na that.
Na that
So nikiwa cleaner wa mbele ikakuwa sifanyi, but mtu akiwa ndani akitaka kufanyiwa fanyiwa kidogo nilikuwa nawafanyia, lakini si sana. So wakati mmoja hao mabangi fraud ma CID wakakuja, so tukiwa hapo wakasema, "We, huyu mnampea kompyuta, si atawaiba nyinyi wote hapa." They never knew that mimi hata sikujuana na hacking nini, that in their mind up to now wanajua hii ni guru wa kompyuta huyu, ukimpea kompyuta kila kitu inapelekwa.
Wanajua ni hacker.
Akamwambia huyu baya kabisa, hatari ya usalama, we tuIC. Alisema huyu kijana akiingia kwa ile gate leo asiwahi toka hapo bila escort ya askari. Sitaki nimuone kwa kompyuta zangu.